Anasubiri chakula kutoka kwa nani? Kuna mtu kwenu alitakiwa awe wa kwanza kufanikiwa ili mtoto wa pili asije akafanikiwa, lakini zile baraka za kwanza zilistopishwa zikapita za nani? Za Yakobo. Maanake kusudi la Bwana bado halijatimia. Leo tumwambie Bwana, mimi ni mimi, mimi ni mimi. Kila mtu avue gamba, mwambie Bwana, navua baraka za premature. Sitaki, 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 sitaki. Nakwambia vua hizo roho katika jina la Yesu. Kuna aliyebarikiwa badala yako, kuna aliyeinuliwa badala yako. Natamka katika jina la Yesu. Sema ninaua. Ninaposema kwa sauti hiyo, sema mimi ni mimi. Sema nimeshazidi sasa. Nimesema mimi tayari. Mimi ni mimi. Nimeshaenda. Walionifikiri haitokei imekuwa. Furaha nilionayo ni matamko yanayotamka ndani ya madhabahu yanazaa tu. Na kuongezea treni. Ununue treni sasa. Usiniulize itaendeshwa wapi, wewe nenda TRC kule utawaeleza wao. Treni inatembeleaga wapi? Ila kuna mtu anateseka tangu umekuja. Asa hiyo mgeni anaye gari nani? Mimi ni mimi. Watu wengi wajifunze kuteka matamko ya kimadhabahu. Oh. Mwaka jana nilikwambia sitaki izidi mwezi wa 6. Ukaja ukaniomba msamaha. Ukaniambia mwaka huu itapita. Imekuwa. Ukiona mtu apige makofi ana njaa kuliko unavyofikiri. Kabla mimi sijabariki ile gari, natoa tangazo lingine. Kabla sijabariki ile. Hamtaki? Mama Sara nilikwambia kajifunze udereva. Umeshaanza? Anafanya hivi. Nilikwambia. Na hiyo si uongo. Mwezi wa 12 hautafika ukinielewa. Yaani hiyo nakupa kama ulivyoletewa duka ukaambiwa mlango huu hapo. Usishangae ukaambiwa mama nenda kaite dereva aje. Waambie niko tayari. Natamka huu ni mwaka wetu. Huu ni mwaka wetu. Unasikia tunasema? Nataka nihubiri mizimu au nataka nitoe matamko? Wamama mlikuwepo wakati nafundisha somo la nabii mkuu? Mlikuwepo? Le somo la nabii mkuu sio yule. Ni Yesu alisema mimi ni nabii mkuu. Yesu anatuma tamko. Ukiweza kunitii mama yangu, hiyo kazi unaofanya, mtu asikudharau kwenye hiyo kazi. Yaani wokovu wako usiharibikie kwenye hiyo kazi. Nataka watu wachache wasimame ambao wanaenda kujifunza udereva. Watu wachache wasimame watakaojifunza udereva. Kila mtu aseme anachokifanya baba leo kitakuwa. Utapita mahali utaona askari, yaani nakutamkia, hata kama inakuwa kwa ijaja, utaendesha hata na mtu mwingine. Tamka. Nitatoa miezi mitatu. Nitatoa miezi mingapi? Mitatu.
Tayari umeanza hiyo kazi. Kabla ya saa 12 kuna magari yanaletwa. Hawezi kupiga makofi maana uamini matamko haya. Kuna watu watakuja kukwambia twende. Kitendo cha kuambiwa twende, Maki, usishangae ukakuta magari yako mume wako anayo yote, sio mmoja wala sio mbili. Unataka nifanye hivi? Natamka maneno haya katika jina la Yesu. Kwa kuwa ana moyo wa kupokea, na yapeleka haya maneno kwenye nafsi yake kuanzia sasa, yakaishi ndani yake. Pokea hiyo nguvu ya kuishi, pokea nguvu ya kuishi, pokea nguvu ya kuishi ndani, na kuvalisha pete kama Farao alivyomvalisha Yusufu, itakao connect hizo nguvu za utajiri, inapigwa muhuri. Bwana mpe huyo mtu na warushia wingu la kupaki mjini. Kae ndani yenu, naweza mkaketi. Imekuwa wakati huo, nataka nitoe tamko moja tu la mtu mmoja ambaye haheshimiki hapo anapokaa. Kama ni nyumbani, leo ukaheshimike. Kuna mtu anathubutu kujitokeza, afu nimfanyie hivi. Nikimfanyia hivi, watakaa chini yangu wote katika jina la Yesu. Natamka maneno haya katika jina la Yesu. Kila aliyekutamanisha na ukaona unapigwa na wadhoofisha watesi wako na wakandamiza na wazima, alafu nyie mtachenji katikati ya adui, kila adui aliyowazima na mkalisha chini, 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 na mkalisha chini. Kama ni kaa chini, kaa chini, watu wapite, kaa chini, watu wapite, kaa chini, watu wapite, kaa chini, watu wapite, kaa chini, kwa jina la Yesu. Lazima watesi wakae chini, maadui wakae chini, wazimaji wakae chini, watesi wale wakae chini kwa jina la Yesu. Chini. Unaweza kupiga makofi mazuri sana. Yesu. Pigia Yesu makofi ya nguvu sana. Haleluya. Isaya 33 wa 22. Mama nani? Mama Vanessa. Mimi nakutamka katika jina la Yesu. Kama roho analia, Arusha Arusha, wanaotamani kuona majengo yakitendwa, hebu piga Yesu vigelegele vya nguvu, rusha shangwe mbele za Jehova. Kwamba Arusha, Bwana amekuchapa kazi leo, ni kwa Arusha. Arusha inatamkiwa matamko, na nikimaliza kutamka, wewe nipe sikio tu.
Mavazi yao na kurusharusha vumbi juu. Yule jemedari akaamuru aletwe ndani ya ngome, akisema, aulizwe habari zake kwa kupigwa mijeledi.
Njoo tena. Njoo tena. Utanifaa. Kila mtu aseme anateswa, wakitaka habari. Amen. Aulize habari zake akichapwa nini? Mijeledi. Yaani wewe unamwomba Mungu ukichapwa nini? Mijeledi. Lakini anasema wakati wanafanya hichi kitu ni wakati nakataa nini? Mapito. Zuia neema ya Mungu ikija, kuna saa ya kuja kufungwa miguu. Baraka za Mungu zikija, kuna watu wanataka kukunyoosha. Unajieleza lakini wanakupiga, unajieleza lakini unateswa. Mimi naongea Jumapili ya leo katika jina la Yesu. Kama Bwana ameshakubariki, amekubariki. Kama Bwana amekuinua, amekuinua. Kama Bwana amekutunza, amekutunza. Hautapigwa kwa sababu ya utukufu. Sitapigwa. Ongea kwa sauti. Kwa sababu ya baraka. Sitapigwa kwa sababu ya ushuhuda. Toa habari zake, mpige. Huko Mungu aliyeniita kwa jina langu, nikiwepo hawatakulazimisha. Nikiwepo hawatajitokeza katika jina la Yesu. Piga kelele, sema baba yangu yupo. Baba yangu yupo. Sema hawatajitokeza. Hawatajitokeza. Piga kelele, sema ni leo. Ni leo. Washindwe. Baba yangu yupo. Hawatanifunga. Sema niache. Hawatani? Sema hamtanifunga. Kwa sauti. Sema baba yangu yupo. Nani? Hawata?
Hawatanifunga.
Mzee sema hamnifungi tena. Baba yangu yupo. Mzee hata kama mimi ni mtoto eti baba yako.
Haleluya. Haleluya.
Amina. Hebu mtu mmoja aseme komando yupo. Jemedari yupo. Mnanielewa kitu nasema? Niheshimishe kwao ili niwanyooshe. Paulo anachokisema, hamtanipiga mimi ni Mrumi, hamtanipiga mimi ni fulani. Nakupa leo tambulisho katika jina la Yesu. Masante, sema mnipigi na wapia. Wanarudi kwamba tunaondoka kwa sababu ni Mrumi mwenzetu. Huyu aliyebarikiwa ni mwenzetu. Huyu anayetajwa kwa jina la Bwana ni sehemu yetu. Kama ni sehemu yetu, tumuinue. Paulo akasema mfungeni miguu. Kila mtu aseme hamtanizuia. Sasa baraka lazimisha. Sema sitafungwa miguu. Sema nitakata pingu. Nitaenda.
Walipokuwa wakipiga kelele na kutupa mavazi yao nje, na kutupa mavazi yao na kurusharusha mavumbi juu. Yule jemedari akaamuru aletwe ndani ya ngome.
Wapi yule aliyekuwa na ile kitambaa? Mama yuko wapi? Leta kitambaa. Yesu mtumie Ijumaa, leta ile maneno sasa. Leo hujaleta. Tunaenda kuwanyoosha wanaompiga Warumi wenzetu. Sasa kila mtu alete. Nakupa siri ya kupambana na maadui. Hawa ni wananyiwa. Kila mtu aseme wakishangilia. Sema wanapigwa vipi? Sasa huyu ndiye anaongoza nini? Sifa, daktari. Utashangilia kama Ijumaa. Na wewe ni nani? Ni muumini wa nini? Kumbe shikata kwa hiyo. Hii vumbi aliyoibeba haitakuwa na kuotesha mahindi. Kazi ya hii vumbi ni ya kuwachoma watu.